Neno hili mbaya kuchekwa na Yesu, mbaya kuchekwa na Yesu. Methali 1 mstari wa 23 mpaka 28, lakini nitasoma mstari wa 26 na 28. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Jaribu kujiuliza namna Mungu anasema maneno magumu kama haya, ya kwamba kuna wakati Mungu kumbe anaweza akatucheka. Kuna wakati ambapo mwanadamu anamhitaji Mungu, lakini wakati huo Mungu anakuwa ameshambembeleza muda mrefu, amemtafuta muda mrefu. Kiburi, pesa, elimu, majivuno vikamfanya asimhitaji Mungu. Lakini magumu yanapokuja unamhitaji Mungu, ndugu yangu. Sasa wakati huo unajaribu kumtafuta Mungu, Mungu amekugeuzia kisogo. Unaita wachungaji wa kuombee, Mungu amenyamaza. Unaita namna yote, unapiga magoti, unamwomba Mungu, Mungu amenyamaza. Kwa nini? Kwa sababu ulipokuwa na nguvu ulimkataa. Ulipokuwa na afya ulikataa. Wakati meno hajaharibika ulijivunia meno. Wakati elimu haijaharibika ulijivunia elimu. Wakati cheo haijanyang'anya ulijivunia cheo. Lakini unafika wakati kila unalolifanya unamhitaji Mungu. Kiburi cha kusema yupo Mungu kinaisha. Ndio maana mhubiri anasema mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Siku hizo mbaya ni siku za hatari, siku za kuchekwa na Mungu. Wengi wamekuja wakati kazi kibarua kimeisha, cheo kimeondoka, bakuli la dhahabu limevunjika, bakuli la fedha limeondoka. Anamlilia Mungu, anamlilia Mungu, lakini Mungu amenyamaza kimya. Mungu anasema nilikuonya ukiwa na nguvu. Sasa umekuwa scraper, umebaki chuma cha kavu. Shetani amekukataa, mbingu haina imefika sasa mbingu kililia imenyamaza kimya. Mkumbuke Mungu wako sasa hivi, kijana mwenzangu, rafiki yangu. Kuna wakati majivuno yanaishaga. Wakati umeita wachungaji wa kuombee, Mungu amenyamaza kimya. Utaondoka, watakulilia, watasema alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mwalimu mzuri kanisani, alikuwa ni mchungaji mzuri, lakini alikuwa ni mlevi, mwongo, jambazi, mzinzi. Anasema kalale mahali pema peponi, lakini Mungu hakujui. Tafute Mungu sasa hivi ukiwa na nguvu. Mungu atanyamaza kimya. Ulitamani umsikilize, utamani ukae mahali umuite akuitikie, lakini kikombe chako kimejaa. Uharibifu wako umefika mbinguni, umeichafua ardhi, mzabibu umesinyaa, matunda hayapatikani kwenye mimea tena. Mungu amekugeuzia kisogo. Mkumbuke Mungu sasa hivi, ndugu yangu. Mkumbuke Mungu sasa hivi. Kuna wakati Mungu atakucheka.